Cha kwanza nilisema tutahakikisha nidhamu inarudi kwa umoja wa madereva bajaji ndani ya jiji la Mbeya, kwa maana ya kwamba kuzitumia barabara katika mazingira salama sawasawa na watumiaji wengine ili wasipate shida. Lakini vile vile baada ya kupita kuwa mwenyekiti wa umoja wa madereva bajaji na wamiliki jiji la Mbeya, nilienda kuonana na RTO ili kumjulisha nini nataka nifanye kwa watu ambao hawana leseni. Baada ya hapo niliongea na baadhi ya vyuo, nikaangalia chuo ambacho kinaweza kikawa na gharama nafuu kwa ajili ya kuwasomesha hawa madereva bajaji ili wakamilike kuwa wana taaluma halisi wa udereva. Kwa baada ya kuongea na chuo tukakubaliana, na mpaka sasa kuanzia kesho vijana wote ambao hawana leseni wataingia darasani wapate leseni zao. Kwa hiyo ndicho nilichoanza nacho, kwa sababu natambua ili uwe dereva mzuri ni yule ambaye amesoma alafu ana leseni. Leseni inayomruhusu sasa kwamba huyu ni dereva bajaji, kwa maana mamlaka inayotoa leseni inamtambua na chuo kilichotoa mafunzo tayari kimejiridhisha kwamba huyu mtu ana taaluma ya udereva. Kwa hiyo ndivyo nilivyoanza navyo. Lakini vile vile wakachaguliwa viongozi wa zoni ambao kazi yao ni kuimarisha nidhamu kwenye zoni. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba watu wakipata taaluma yao vizuri, barabarani kutakuwa shwari. Hatuwezi tukawabuguzi watumiaji wengine wa barabara.
Na pengine mafunzo haya sasa yanatolewa bure au wao wanachangia mafunzo ya udereva?
Mafunzo kama mafunzo, kitu chochote kile lazima ukilipie. Huwezi ukawa mwalimu bila kupitia mfumo wa kuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ukalipa ada, ukaenda sekondari ukalipa ada, hadi kadhalika chuo. Kwa hiyo hii ni taaluma kama taaluma zingine, lazima mtu ulipie ada ya mafunzo. Kwa hiyo kuna kulipa ada kwa sababu tayari wanaenda short course, ni watu ambao wanajua kuendesha vyombo lakini hawajui sawasawa sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo wanachoenda kufundishwa ni masuala ya sheria za barabarani pamoja na alama za barabarani. Kwa hiyo tumeomba short course ili kwamba walipe kutokana na ule muda mfupi wa watakaojifunza.
Na kuna changamoto pengine ya baadhi ya madereva kuonekana si waaminifu. Hatuwezi kusema kama ni wezi, inawezekana pengine kuna abiria wamekuwa wakisahau mizigo yao na haifiki hapo ofisini. Pengine hili sijui kama umeshawahi kupata changamoto.
Ni kwamba ni kweli kuna mizigo ya abiria inasahaulika kwenye bajaji. Lakini vile vile kuna madereva ambao ni waaminifu, wanaleta mizigo yao, ndio maana hata hapa ofisini ipo, mabegi yapo haya, kiasi cha kwamba hata kama kuna mtu amesahau mzigo manake afike. Mpaka saizi kuna mizigo mingine ina wiki nzima hapa haijachukuliwa. Lakini vile vile kuna madereva ambao si waaminifu. Lakini kwa kuwa sisi ni umoja wa madereva bajaji na ni taasisi inayotambulika, tutaweka utaratibu mzuri. Cha kwanza, tutahakikisha kila dereva ambaye mzigo wa abiria umesahaulika afikishe. Kama hatafikisha na ikajulikana kwamba huyu ana mzigo wa abiria, maanake tuna kanuni zetu, atapigwa adhabu kutokana na kanuni zetu. Lakini vile vile nao abiria ninawaomba sana, wengine abiria nao ni wazembe. Kwa mfano, mtu umetoka na mzigo kule halafu unauacha kwenye bajaji. Sasa kidogo hata kama pana shida yoyote ile, nao wawe ni watu wenye kumbukumbu kwamba niliingia na mzigo nitoke na mzigo. Alafu pia nawaomba abiria wanapokuwa wanapanda bajaji wajitahidi sana kuangalia namba za ubavuni. Ule ni utambulisho wa ile bajaji, kwa maana ya kwamba kikisahaulika kitu mle, waje watoe taarifa ofisini kwamba nimesahau mzigo kwenye bajaji namba fulani, sisi tutaitafuta. Na imewahi tokea abiria mmoja alisahau mtoto. Hiyo ilinichekesha sana hata mimi. Lakini vile vile nilimhurumia sana. Ilikuwa ni safari ya kwenda Itua, akasahau mtoto kwenye bajaji, wakamleta hapa. Cha kwanza, kwa sababu na mimi ni mzazi, nilichokifanya ni kwenda dukani kununua soda na maandazi, mtoto aendelee kula, ili tukaa tunasubiri hatua za kumpeleka polisi, ili kwa sababu polisi ndio wenye mamlaka ya kumtunza mtoto, maana wao ndio wenye mamlaka ya kulinda mali pamoja na raia. Kwa hiyo yule naye ni raia. Kwa hiyo tulimtunza hapa, lakini bahati nzuri mwenye mtoto akaja, akamwambia mtoto ameshakula na kushiba, ila hii tabia ya kusahau watoto si nzuri. Kwa hiyo nayo ilitokea hiyo.
Na labda pengine nikupe nafasi sasa ya kuzungumza na madereva na wamiliki wa bajaji ambao wako chini yako sasa. Karibu.
Asante. Cha kwanza nawaomba madereva wote watambue kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Hivyo basi inawapasa kwamba kila dereva anayeingia barabarani saizi Hakikisha anazingatia sheria za usalama barabarani ili kutokumbugudhi mtu mwingine anayetumia barabara. Kwa hiyo yule anayetumia barabara kama ni wa gari, wa pikipiki au wa baiskeli, yupo kisheria naye kama vile na yeye alivyo kisheria. Cha msingi ni kuzingatia sheria barabarani. Tumelalamikiwa sana kwa habari ya kugonga magari ya watu. Sasa nawaomba madereva kuwa makini. Ukigonga gari ya mtu ni shida hiyo, unaweza ukalipa aidha ukapelekwa mahakamani. Kwa hiyo kuzingatia sheria za barabarani lile ni swala la muhimu sana sana. Alafu na wote ambao hawana leseni, tumeshatafuta chuo, tunaomba wote wasio na leseni waje hapo ofisini waripoti, tuwapeleke wakasome, ili watakaposoma wataongezewa maarifa ni namna gani ya kuitumia barabara, ni wakati gani inanipasa nisimame, je, ikitokea nimeharibikiwa na bajaji nifanye nini? Kwa vyote vile watafundishwa darasani. Na vile vile mbele ya safari sisi tuna uhakiki wa vitambulisho. Sasa vile vitambulisho hatuwezi tukavihakiki kwa mtu ambaye hana leseni. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba madereva wote wafike ili wawe na leseni. Pindi tunapovihakiki vitambulisho tayari viambatane na namba za leseni. Ambaye atakuwa hana leseni manake tutamuondoa kwenye umoja wetu. Ndio hilo la kuwaomba sana madereva.